Hiki ni kisima cha maarifa ya kiroho. Jipatie maarifa yatakayokufanya kukua kiroho. Leo nakuletea moja kati ya matukio ambayo Yesu aliweza kuhudhuria. Yalikuwa ni matukio ya huzuni, lakini ndani ya huzuni Yesu Kristo akabadilisha huzuni hiyo na kuweza kuwa furaha. Ukisoma Yohana sura ya 11 mstari wa 38 mpaka 44, unakutana na habari za mtu mmoja aliyeitwa Lazaro ambaye alikuwa amekufa na Yesu Kristo akaweza kumfufua. Lilikuwa ni tukio ambalo lina huzuni, lakini Yesu Kristo aliweza kubadilisha huzuni hiyo na kuweza kuwa furaha. Lakini pia tukio jingine ambalo Yesu Kristo aliweza kuhudhuria, na tukio hili nalo lilikuwa ni la huzuni sana, linahusiana na binti ya Yairo. Ukisoma kitabu cha Luka 8:40 mpaka 56, unakutana na habari hii ya kwamba Yesu Kristo aliweza kugeuza huzuni iliyokuwa imetawala, majonzi yalikuwa imetawala kwenye familia ya Yairo na kuweza kuwa furaha baada ya kuweza kumfufua binti wa Yairo. Lakini pia siku moja Yesu Kristo aliweza kukutana na watu walikuwa wamebeba jeneza, na mule ndani ya ile jeneza alikuwepo mtoto wa mjane. Msiba ulikuwa na majonzi sana, ulikuwa umetawala, ulikuwa umekata shauri tena kwamba hawezi tena huyu mtu akapona na wala akaweza kuendelea. Walikuwa wanakwenda kuzika. Ukisoma kitabu cha Luka 7:11 mpaka 17 unakutana na habari hii. Lakini Yesu aligeuza huzuni ile ya watu walikuwa wanakwenda kuzika na kuweza kumponya kijana alikuwa ndani ya gereza. Haya ni matukio matatu muhimu ambayo Yesu Kristo aliyageuza matukio haya yaliyokuwa ya huzuni na baadaye ikageuka kuwa furaha. Mwambie Bwana Mungu, hakuna kitu ambacho Mungu kinamshinda. Ukiamini tu inawezekana. Katikati ya huzuni ya kwako anaweza kugeuza na kuwa furaha. Haya ni matukio matatu ambayo Yesu Kristo aligeuza badala ya huzuni na ikawa furaha. Ama haya ni matukio matatu ya msiba ambayo Yesu aliweza kuhudhuria.